Mechi zote 64 katika mfumo wa HD, hatutoacha mechi hata moja. Na katika maandalizi yetu ambayo mmekuwa mkiyaona kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, tulivyojipanga, tumejipanga vizuri sana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi kwenye uzinduzi pale tarehe 2 Mei. Na yote ambayo tuliyazungumza tarehe 2 Mei kwenye uzinduzi yamefanyika, yamekuwa hakika na kweli. Na leo hii siko peke yangu, niko na timu ya kikosi kazi cha watangazaji wanaokwenda kututangazia mpira huu kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia wanaokwenda kutuchambulia kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba hawa ndio ambaye tulipokuwa tunasema Kombe la Dunia Kiswahili na StarTimes, hawa ndio wanakwenda kufanya hiyo kazi ya kutuletea Kombe la Dunia kwa lugha ya Kiswahili ili watazamaji wetu na wapenzi wa StarTimes na wapenzi na mashabiki wa Kombe la Dunia waweze kupata ile burudani kamili. Mara nyingi tumezoea Kombe la Dunia linakuwaga kwa lugha ya Kiingereza, tunaliangalia kama lilivyo, linakwenda onea kama lilivyo, lakini la mwaka huu ni la tofauti kabisa.
Kwa hiyo kwa nini nasema kwamba nashukuru mimi, lakini pia naweza nikawa nafurahia kitu, nafurahia Watanzania walio wengi wanakwenda kupata huduma inayofanana na lugha yao mama ambayo wanaitumia kuzungumza ama kufanya mawasiliano ya kila namna. Kwa hiyo hii ni faraja kwa Watanzania kwa sababu wanaenda kupata chakula bora cha lugha ya Kiswahili kupitia michuano ya Kombe la Dunia katika taasisi ama television ambayo ni imechukua mkusanyiko mkubwa sana wa Tanzania katika swala zima la kutoa huduma za habari, burudani na kila kitu.
Tanzania kwenda kuenjoy kwa sababu timu yetu tunaiamini ni watu waliobobea kwenye hili swala la mpira. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania, huu ni wakati wenu, kwa wale ambao sio wateja wetu na wale kwa wateja wetu, huu ni wakati mwafaka kulipia tu 19,000 na kuweza kuangalia mechi zote 64. Asanteni.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.